Bei ya mafuta ya kupikia yapanda Afrika Mashariki. Na kupanda huku kwa bei za mafuta ya kupikia katika nchi zote za Afrika Mashariki zikiwemo Tanzania, Kenya, Kongo na Uganda kumeibua mjadala mkubwa kuhusu njia gani mbadala za muda mrefu za kushughulikia suala hili. Tunaweza tukasema kwamba miaka miwili iliyopita katika nchi za Afrika Mashariki uliweza kupata mafuta ya kupikia kwenye dumu la ujazo wa lita 20 mpaka kwa dola 22. Lakini kwa sasa bei ya mafuta ya kupikia kwa ujazo huo imepaa mpaka dola 60 kwa baadhi ya maeneo. Na nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, bei ya mafuta ya kula kwa dumu la lita 20 imepanda mpaka wastani kati ya shilingi 130,000 kutoka wastani wa 75,000. Sababu za kupanda kwa bei ya mafuta, ya kwanza kabisa kwamba ni Ukraine ambayo ndio msambazaji mkubwa wa mafuta wa alizeti duniani amesimamisha usafiri kutokana na vita inayoendelea. Sababu nyingine ya kupanda kwa mafuta ni kuwepo kwa janga la korona na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo yanayozalisha malighafi za mafuta ya kupikia. Embu tueleze kwa mtaani kwako au eneo lako, je, mafuta ya kupikia yameweza kupanda kwa kiasi gani au bado yako vile vile kama mwanzoni?